Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wabunge nchini Denmark waidhinisha hatua ya kutaifisha mali za wahamiaji wanaoingia nchini humo ili kupunguza wageni wapya.
Brazil watoto hukandwa polepole.
Serikali ya El Salvador imewashauri wanawake kujiepusha na ujauzito kwa miaka miwili kutokana na hofu ya virusi vya Zika. Ripoti mpya Afrika Kusini inaonyesha wasichana wadogo zaidi ya 200 hupata ujauzito kila siku. Kwa nini?
Wasichana hawa wanasema kwamba walijihusisha ngono kwa sababu marafiki zao pia walikuwa wanafanya hivyo. Hata hivyo, hawakuwa tayari kupambana na matokeo ya tabia hizo.
Zura Dira naungana. Na kwenye michezo usiku huu, michuano ya CHAN yazidi kuchanua huko Rwanda, huku timu iliyokuwa na matumaini makubwa Nigeria ikiaga mashindano baada ya kufungwa na Guinea.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Bunge la Denmark limeidhinisha mipango ya serikali yenye utata ya kuwazuia wanaoomba hifadhi. Mipango hiyo ni pamoja na kuwanyang'anya mali zao na kuwafanya wasubiri kwa muda mrefu kabla ya kuleta familia zao nchini humo. Hizo ni juhudi za kuwafanya wakimbizi wasitamani kuingia Denmark, lakini wanaozipinga hatua hizo wamezifananisha na zile zilizotekelezwa na Wajerumani wakati wa serikali ya Kinazi ilipotaifisha dhahabu na mali nyingine za thamani kutoka kwa Wayahudi wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Suluma Kasim ana maelezo zaidi.
Endnu en gang, at man ikke taler direkte. Det gør man altså ikke.
Kine bunge la Denmark kamwe halijawahi kuzungumzia suala la wakimbizi kwa msisimko kama ilivyofanya leo. Lakini Denmark imelaumiwa vikali kwa mabadiliko ya namna inavyohudumia wageni. Mapendekezo ya Denmark yatamaanisha ikiwa mhamiaji atakuwa na mali yenye thamani ya pauni 1,000 au zaidi, itachukuliwa na maafisa wa serikali. Vitu vyenye thamani vya kumbukumbu kama vile pete za harusi havitachukuliwa. Na muda ambao wahamiaji itabidi kusubiri kabla ya kuwaalika jamaa utaongezwa, itakuwa hadi miaka 3. Denmark imepokea karibu wahamiaji 20,000. Ni wachache mno ukilinganisha na mataifa jirani ya Sweden na Ujerumani. Kwa wahamiaji waliofanikiwa kuingia Denmark, suala hili la sheria mpya limewachanganya.
We don't have money
Sikuwa na pesa za kulipa, sasa hivi hata sina pesa za kunyolewa nywele.
to cut my hair.
Serikali ya Denmark imeelezea kwamba sheria mpya zitamaanisha kwa wahamiaji watapokea huduma sawa na zile za raia asili wa Denmark.
It's important because Denmark is
Ni muhimu kwa kuwa Denmark imepokea wahamiaji wengi katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, na nchi yetu ni ndogo sana. Unajua, ni kati ya nchi ndogo zaidi barani Ulaya zenye mfumo wa jamii uliobanwa sana. Kwa hiyo lazima kupunguza idadi ya wanaosafiri hadi Ulaya na hasa kutaka hifadhi Denmark.
Lakini shirika la wakimbizi la Umoja Mataifa limeelezea kwamba lina wasiwasi mno kuhusiana na hatua hiyo. Katika barabara za Uholanzi jana usiku, mfano wa hayo. Mataifa ya Ulaya zamani yakifahamika kwa ukarimu, sasa yakizidiwa, huku idadi ya wakimbizi ikiongezeka. Suluma Kasim, BBC.
Naam, taarifa hiyo na nyinginezo nyingi unaweza kuzipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya Denmark na mswada huo ambao umezua utata kuhusu wahamiaji moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa umethibitisha kuwa mwaliko wa kushiriki katika mazungumzo ya amani kuhusu Syria umepokelewa na kwamba mazungumzo yataanza Geneva siku ya Ijumaa. Haijulikani makundi gani yatahudhuria, lakini Baraza la Usalama linataka mazungumzo hayo yajumuishe wengi iwezekanavyo.
Papa Francis amemwomba Rais Hassan Rouhani wa Iran ashirikiane na nchi nyingine za Mashariki ya Kati kuendeleza amani na kuzuia ugaidi na magendo ya silaha katika eneo hilo. Wadadisi wengi wa Magharibi wanaamini Iran inafadhili makundi ya wapiganaji kama Hezbollah. Iran pia imekuwa ikiongoza katika vita vya Syria. Vikosi vyake vimemsaidia Rais Assad kubaki madarakani. Wakazi wa kusini mwa Somalia wanasema wapiganaji wa Al-Shabaab wameiteka tena ardhi iliyoachwa na wanajeshi wa Kenya. Mbunge wa eneo hilo ameiambia BBC kuwa jeshi limepoteza mji wa Badhadhe. Wanajeshi wa Kenya pia wamekuwa wakiondoka katika kambi ya El Ade ambayo ilishambuliwa na wapiganaji wiki mbili zilizopita. Jeshi la Kenya limeelezea harakati hizo kuwa ni za kawaida. Na serikali ya El Salvador imewashauri wanawake wasibebe mimba kwa kipindi cha miaka miwili inayokuja kwa sababu kuhofia virusi vya Zika. Virusi hivi vinahusishwa na mbu kwenye maji machafu ambayo husababisha watoto kuzaliwa wakiwa na athari, na hali hii imeenea nchini Brazil. Shirika la Afya Duniani linasema huenda virusi hivi vikaenea kote Amerika ya Kusini. Serikali ya Brazil imetangaza msaada mpya kwa mama wajawazito, lakini wataalam wanakiri kuwa hawajui mengi kuhusu Zika. Alex Muridhi anatuarifu zaidi.
Mtoto huyu anatunzwa vizuri na kupendwa kama mtoto mwingine yeyote. Lakini watoto wengi nchini Brazil wanazidi kuzaliwa na hali ambayo itaathiri maisha yao yote. Vijidudu vya microcephaly ambavyo vinahusishwa na mbu ndio vinavyotoa virusi vya Zika. Hii inamaanisha kuwa watoto wanazaliwa wakiwa na vichwa vidogo, na hali imesababisha wasiwasi juu ya madhara haya makubwa duniani.
The explosive spread of
Mlipuko wa virusi vya Zika katika maeneo mapya ya kijiografia, huku watu wakiwa hawana kinga yoyote mwilini, ni jambo linaloleta wasiwasi mkubwa.
Katika mji wa Salvador nchini Brazil, watoto hukandwa polepole ili kutuliza maumivu ya misuli yao kutokana na matatizo ya vijidudu vya microcephaly. Lakini Zika pia husababisha aina ya maradhi ya misuli. Hali hiyo imeenea sana katika mji wa Recife kiasi kwamba jeshi limepelekwa huko kukabiliana na mbu wanaoishi kwenye maji machafu na kueneza virusi. Wanajeshi wamekuwa wakipita nyumba hadi nyumba kuangalia usambazaji wa maji kutokana na hofu kwamba huenda virusi hivyo vya Zika haviwezi kudhibitiwa. Nchini Colombia kumekuwa na maelfu ya watoto kuzaliwa katika hali kama hiyo, na serikali imekuwa ikiwashauri wanawake wasichukue mimba. Lakini kwa sasa wasiwasi mkubwa uko nchini Brazil, hasa kutokana na kuzorota kwa mfumo wake wa afya, na zaidi ya hivyo kuna shinikizo kubwa nchini humo kuwa watalii wengi wanatarajiwa kuhudhuria michezo ya Olimpiki mwaka huu.
Tinha três vizinhos meus na frente.
Mwanamke huyu anaishi karibu na mchirizi wa maji, kitu ambacho kinamtia wasiwasi wa Zika. Anasema hakupewa taarifa yote kuhusu kinga ya virusi hivi, ila tu ajipake dawa ya kuwakimbiza wadudu. Kwa akina mama watarajiwa katika Marekani ya Kusini ni jambo la kusubiri tu. Chanjo ya Zika huenda isipatikane kwa kipindi cha miaka 3, na jambo hili ni tisho kubwa sana. Alex Mureithi, BBC.
Na baadaye kidogo katika matangazo haya tutakutana na mwanajeshi mpya kabisa ambaye ameajiriwa na jeshi la hapa Uingereza. Kabla ya kufikiria anapigaje saluti, au fikiria kwanza kama wewe ungetakiwa kumpigia saluti afande huyu hapo unayemwona. Tutakuwa na taarifa hiyo muda si mrefu kutoka sasa. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia bbcswahili.com. Mimi ni Salim Kikeke na hii ni BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Bunge la Denmark limeidhinisha mipango iliyoleta utata yenye lengo la kuwavunja moyo wahamiaji. Kwa hivi sasa polisi wa mpakani watataifisha vitu vya wahamiaji vyenye thamani na waomba hifadhi itabidi wasubiri miaka 3 kabla ya kuomba familia zao kuruhusiwa kujiunga nao Denmark. Shirika la Afya Duniani linasema huenda virusi vya Zika vikaenea kote Amerika ya Kusini ila tu Canada na Chile. Serikali ya El Salvador imewashauri wanawake wasibebe ujauzito kwa kipindi cha miaka 2 inayokuja kwa sababu watoto wasije kuzaliwa na athari. Virusi vya Zika vimeenea sana nchini Brazil.
Na mimba za utotoni zimeongezeka nchini Afrika Kusini. Ripoti iliyochapishwa hivi karibuni imeonyesha takriban wasichana 270 hupata ujauzito kila siku nchini humo. Wizara ya Elimu sasa inaandaa mikakati ya kuwapa wasichana waliovunja ungo dawa za kupanga uzazi. Licha ya kuwa mimba za utotoni zimezidi duniani, ripoti hiyo inasema kati ya nchi 20 za juu kuathirika, 18 ni za Afrika. Na barani Afrika, nchi iliyo na rekodi ya idadi kubwa zaidi ni Niger kwa asilimia 51, kisha Malawi ikifuatiwa na Tanzania kwa asilimia 28. Nchi nyingine Afrika Mashariki iliyotajwa ni Ethiopia kwa asilimia 22. Utafiti huo pia umegundua kuwa takriban wasichana 270 wa Afrika Kusini hupata mimba kila siku. Mwandishi wetu wa masuala ya afya wa BBC Ann Soy amekuwa akichunguza chanzo cha ongezeko la mimba za mapema na kutuandalia taarifa hii kutoka Afrika Kusini.
Hili siyo darasa la kawaida. Shule ya hospitali ya Pretoria ilianzishwa miaka ya 80 kuwachukua wanafunzi ambao hupata mimba, lakini inahudumia idadi ndogo ya wale wanaojipata katika hali hiyo nchini Afrika Kusini. Mwaka wa 2013 takriban wasichana 100,000 walipata mimba. Tsepiso ni mmoja wao. Alinielezea nini angerekebisha kuepuka uzazi.
I actually think I would
Nadhani ningeweza kushughulika zaidi na masomo yangu badala ya kujihusisha na vijana na labda marafiki niliokuwa nao.
I had.
Wasichana hawa wanasema kwamba walijihusisha ngono kwa sababu marafiki zao pia walikuwa wanafanya hivyo. Hata hivyo, hawakuwa tayari kupambana na matokeo ya tabia hizo. Ndio maana wamekuja hapa, mahala ambapo wamejitenga na wenzao ambao wamewageuka na kuwacheka na kuwasengenya. Shuleni wanafunzi wote hupata masomo kuhusu ngono. Dawa za kupanga uzazi pia zapeanwa bure. Zaidi ya hayo, ungedhani idadi kubwa ya maambukizi ya ukimwi nchini Afrika Kusini ingewafanya watu kuepuka ngono bila mipira. Lakini vijana wengi bado wanajihusisha katika tabia hatari kila uchao.
I think our society has come to neglect values to a great extent.
Nadhani jamii zetu zimepuuza sana maadili yetu. Ni muhimu kwa wazazi kurudisha tena maadili na kuwafundisha nidhamu watoto.
And I think parents should start putting more emphasis on the values.
Haitakuwa na madhara.
And I think a little bit more discipline cannot harm.
Mamake Tsepiso alifadhaika alipopata habari za mimba aliyopata mwanawe, japo pia yeye na kifungua mimba wake walipata watoto wakiwa shuleni.
Because I'm a single parent, I thought
Kwa kuwa mimi ni mzazi nisiye na mume wa kunisaidia, nilidhani kuwa walikuwa wananifanyia dharau, lakini baadaye nikarudi na kusema kuwa hapana, kila kitu kinachofanyika kina sababu, na ndio maana mwishowe nimekubali.
of the day I take it easy.
Kwa kukubali kumtunza mjukuu wake, amemwezesha Tsepiso kuendelea na masomo, naye amepata matokeo mazuri katika mitihani. Wanasaikolojia wanasema mtoto msichana anahitaji mwongozo mwafaka.
Tumeona mara nyingi vijana wakijihusisha na tabia za ngono zilizo hatari, na mara nyingi ni kwa sababu wanaiga walichokiona kwa wakubwa wao. Ni muhimu kuwapa maadili na kuwafundisha kujipenda nafsi zao. Nikijua kujipenda zaidi, ndivyo nitajiheshimu zaidi na ndivyo nitachukua maamuzi bora zaidi.
Katika jamii ya leo, vijana wamepata nafasi kubwa zaidi ya kujihusisha na mambo tofauti yanayoweza kuhatarisha maisha yao. Peke yao huenda itakuwa vigumu kutofautisha mazuri na mabaya. Ndio maana wakubwa wao hawana budi kuwaelekeza ipasavyo. Ann Soy, BBC, Johannesburg.
Nam, tulizungumza kwa undani kidogo hili swala na tuende moja kwa moja katika studio zetu za Dar es Salaam. Tunaungana na Godfrida Jola kutoka chama cha waandishi wa habari Tanzania, waandishi wa habari wanawake nchini Tanzania, TAMWA. Godfrida, karibu sana. Hizi takwimu tunavyozitizama kwa Afrika Kusini, wasichana 270 kwa siku wanapata mimba, zinaogofya.
Ni kweli Salim, zinaogofya na hali inazidi kuwa mbaya, na sababu kubwa ni viongozi wetu wa sasa wa kisiasa hawalizungumzii hili swala. Unaona kasi inazidi kuendelea. Tunaamini na tunategemea kwamba wao watakapoweza kuzungumza zaidi, sasa wanapokuwa bungeni, hiki kitu kitabadilika.
Lakini unadhani ni swala la kiserikali zaidi? Kuna masuala ya mila na desturi ya pengine watu wasichana wadogo kuolewa mapema?
Ni kweli ni masuala ya mila na desturi, lakini ukumbuke kwamba watu wanaogopa serikali. Serikali ingeweka sheria na kusema kwamba mtu akimwozesha mtoto chini ya miaka 18 atafungwa, watu wangeogopa. Lakini kwa sababu hakuna mtu anayewazuia, na pia kuna ile sheria ya ndoa ya mwaka 71 inayoruhusu mtoto wa miaka 14 kuolewa kwa ridhaa ya wazazi, naona hiyo inawapa sana uhuru wa kuendelea kuwaozesha watoto wadogo.
Tukiangalia mfano wa Afrika Kusini ambao umesema kwamba wasichana ambao wanavunja ungo tu wapewe dawa za kuzuia ujauzito. Kama TAMWA, labda nyinyi mnalitizama vipi pendekezo kama hili au suluhu kama hii?
Pendekezo kama hili si zuri kwa sababu litaongeza zaidi na zaidi mimba za utotoni, kwa sababu wasichana watajua tutapata dawa. Mimi nafikiri ni vyema sasa tukawa na sera au tukawa na mpango mkakati ambao utawasaidia hawa watoto kwa kusoma, kupata elimu mpaka watakapofika kidato cha 6, watakapokuwa shule na wanakuwa kwamba lazima usome ili ufike sehemu fulani na wasimamiwe, hawataweza kufanya mambo mengine. Lakini tutakaporuhusu kuwapatia hizo kinga, mimba zitaongezeka zaidi.
Naam. Asante sana Godfrida Jola. Muda unatupa mkono, natamani tungezidi kuzungumzia swala hili kwa uzito wake, lakini asante sana kwa kuzungumza nasi Godfrida Jola kutoka Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania, TAMWA.
Asante sana Salim.
Naam, na sasa tumwangalie kuruta katika jeshi la hapa Uingereza. Askari huyu anaitwa Llewellyn ameajiriwa hivi karibuni katika kikosi cha Royal Welsh, lakini si kuruta wa kawaida na si mtu bali ni mbuzi, akichukua jukumu lake kuwa kama nembo au pengine wanamuita mleta bahati au unaweza kusema hata ni hirizi ya kikosi, na anaendeleza utamaduni huu ambao ulianza mwaka 1844, mila ambayo imekubaliwa na Malkia. Aisha Yahya anasimulia.
Tension, kifua mbele. Unahitaji kukata nywele mpenzi. Shoto kulia. Huyu ni kurutu mdogo kabisa na mwenye nywele nyingi kabisa. Ni mbuzi anaitwa Llewellyn. Katika sherehe iliyofanywa karibuni, alifanywa gwaride yake mwenyewe mbele ya mamia wanajeshi wa kikosi chake, batalioni ya kwanza ya Royal Welsh. Wote walikusanyika kumwangalia akipokewa kuwa askari kamili wa jeshi la Uingereza.
Ni mwanajeshi, ana namba yake ya jeshi 23244169. Ana wadhifa wake, yaani ni fizilia, na ana makazi katika kambi.
Kwa mara ya kwanza vyombo vya habari viliruhusiwa kushuhudia mbuzi akijiunga na jeshi hapa katika kambi ya Tidworth kusini mwa Uingereza. Mila ya jeshi iliyoanza tangu mwaka 1775 ambapo mbuzi mwitu alisaidia kikosi hicho kutoka kwenye mpaka wa vita. Kwa miaka 150 familia ya kifalme imesaidia kuchagua kila mbuzi anayeajiriwa, na safari hii pia kasri ya Malkia iliidhinisha Llewellyn kuingia jeshini.
Yes, he's Fusilier, and in the past.
Ni ukurutu, na siku za nyuma mbuzi aliwahi kupandishwa cheo na kufikia koplo lansi. Huwezi jua, huyu anaweza kuwa wa mwanzo kufikia cheo cha koplo.
Kama kurutu wote wapya, Llewellyn ameshapata mafunzo ya msingi ya wiki 10 kuwa adabu na kujivunia kikosi ni muhimu sana. Mbuzi huyu wa umri wa miezi 10 anaweza kubaki jeshini kwa miaka 10 na ataona sherehe za Malkia kutimiza miaka 90 mwaka huu. Aisha Yahya, BBC.
Naam, katika habari za michezo usiku huu, zaidi ya muongo mzima sasa na Maria Sharapova hajapata kumshinda Serena Williams mara zote 18 ambazo wamekutana, na ndivyo hivyo yamekuwa kwenye robo fainali mashindano ya Australia Open. Tutakueleza nani atachuana na nani katika nusu fainali. Peter Musembi atakuwa na taarifa hiyo pamoja na nyingine za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na kwa habari za michezo Peter Musembi.
Asante Salim. Tunaanza na mashindano ya mataifa ya Afrika yanayoshirikisha wachezaji wa ligi za nyumbani, yaani CHAN, ambayo yamekuwa yakiendelea nchini Rwanda. Jioni ya leo Nigeria imeaga mashindano hayo baada ya kufungwa na Guinea bao 1-0. Katika mwanzo wa siku Nigeria walikuwa wanaongoza kundi la C na walihitaji kutoka sare tu ili kupata pointi moja ambayo ingewapeleka robo fainali, lakini Guinea ndio wamefuzu pamoja na Tunisia iliyoishinda Niger 5-0. Yves Bucyana akiwa mjini Kigali amekuwa akifuatilia michuano hiyo.
Gumzo kubwa katika mashindano haya ni kuondolewa kwa timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles ambayo imeondolewa baada ya kushindwa na timu ya Guinea goli 1-0 mechi iliyochezwa uwanja wa Rubavu. Kwa hiyo Tunisia inaongoza kundi hili ikiwa na alama 5. Guinea nayo ina alama 5, lakini Tunisia ina magoli mengi kwa kuwa imefunga magoli 5 katika mechi ya leo. Kesho tunasubiri mechi kati ya Uganda na timu ya Zimbabwe kwenye uwanja wa taifa Mahoro, na kwenye uwanja huu wa Nyamirambo timu ya Zambia itachuana na Mali zikiwania nafasi ya kwanza katika kundi lao.
Nam, tusubiri hayo ya kesho. Safu ya nusu fainali mashindano ya tenis ya Australia Open inaendelea kukamilika. Bingwa mtetezi upande wa kinadada Serena Williams amefuzu robo fainali baada ya kumshinda Mrusi Maria Sharapova kwa mara ya 18. Na katika upande wa wanaume kutakuwa na nusu fainali ya kukata na shoka baina ya Novak Djokovic na Roger Federer. Zura Yunus anaeleza zaidi kuhusu mechi za leo.
Maria Sharapova aliingia uwanjani akijiuliza swali moja: vipi inawezekana kumshinda Serena Williams? Ni kwa sababu hata bila mazoezi ya kutosha au hata akiwa na jeraha, Serena amekuwa anamshinda Sharapova mechi zote kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Robo fainali hii haikuwa tofauti. Baada ya seti ya kwanza ngumu ambayo Serena alishinda 6-4, aliongeza kasi na kutwaa seti ya pili 6-1 licha ya kuumwa. Sasa kwenye nusu fainali Serena atakutana na Agnieszka Radwanska wa Poland ambaye alimuondoa Carla Suarez Navarro. Upande wa wanaume, Roger Federer ambaye huenda hii ni mara yake ya mwisho kucheza Australia Open alimkomesha Thomas Berdych na kufuzu nusu fainali ya mashindano hayo kwa mara ya 12. Ila kwenye nusu fainali Federer atakuwa na mlima kukwea kwani anakutana na Novak Djokovic. Djokovic hakuwa na kazi ngumu kumshinda Kei Nishikori seti tatu za 6-3, 6-2 na 6-4. Nusu fainali baina ya Djokovic na Federer inasubiriwa sana huku wakichuana kwa mara ya 45. Zuhra Yunus, BBC.
Namna klabu ya Crystal Palace imemsajili mshambuliaji wa Togo Emmanuel Adebayor ambaye kwa muda sasa amekuwa hana klabu. Adebayor aliachiliwa na klabu yake ya Tottenham tangu Septemba mwaka uliopita. Majuma mawili yaliyopita, meneja wa Crystal Palace Alan Pardew alithibitisha kuwa alitaka kumsajili mshambuliaji huyo kuwa nao mpaka mwisho wa msimu huu. Amefanikiwa. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Salim.
Peter Musembi, na mshahara wake utaendelea kutoka bado Spurs. Naam, na sasa tuangalie ujumbe ambao umetutumia kuhusiana na mimba hizi za watoto wadogo ambazo zimeikumba bara la Afrika. Ujumbe wake Van Akili Majestic, yeye yuko Marekani, anasema kwamba serikali zetu tatizo ni serikali zetu hazina mpango, yani unaweza kuzaa ukaendelea na shule, na wapo wasiozaa lakini wanashindwa kuendelea na shule. Asante sana. Ali Maua Zanzibar anasema wazazi au walezi wawe wanawaelezea watoto wao hasara za ujauzito za utotoni bila kuwaficha chochote. Na Lilian Pangani anasema wasichana wenyewe wajitunze na lazima wawe na wavumilivu mpaka muda ufike kukumbuka hii inawezekana kutimiza wajibu wako. Ngoja. Peter, subiri.
Sawa.
Na nikwambie tu hatimaye katika Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi, lakini tizama picha hizi za hawa samaki aina ya tuna katika michuano ya dunia ya kurusha samaki hawa. Ziko wapi picha hizo hapo? Michuano hii imefanyika, anayeweza kurusha mbali ndio anapewa zawadi. Michuano ya ubingwa wa dunia. Peter, karibu sasa. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Usikose kuungana nasi hapo kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema, alamsik.